Shit, but it's like a little homie couldn't rock if he could. Click, cocking and pull. Hip hop and move your body.
Hello, habari. Asante. Thanks for having me tonight here as a stand-up comedian, and I feel so blessed. You know, yesterday I was at my own room, and I feel successful because I have my own room right now. So, back to 2009. Nasemaje hapo? Hawezi kunielewa. Unajua mapenzi yana nguvu sana, mapenzi yana nguvu mno, kwa sababu kuna bwana mmoja anaitwa Graham Bell mwaka 1902 alifanya invention ya telephones, na alikuwa na mke wake anaitwa Margaret Hello. So the first test ya kufanya kwenye simu, yule Mr. Graham akasema hello, kwa alimuita mwanamke wake, and that's why all over the world now tukipokea simu ni hello, hello, hello. Kwa kama ulikuwa hujui ni hivyo. Na right now juzi nilikuwa nafanya research, utafiti wa kwa nini chura usiku wanapiga sana makelele. Sawa, nikapiga utafiti. Sasa kwa nini chura wanalia sana usiku? Nikaja nikakusanya data, nikafanya hypothesis. Unajua kwenye hypothesis kuna positive na negative hypothesis. Kwenye positive nikasema labda anakuwa na njaa. Kwenye negative nikasema atakuwa labda hawa kuna kitu anakuwa labda anahitaji. Sasa baadaye kwenye data nikagundua kitu kimoja. Wanaopiga kelele ni machura dume ili kuvutia machura jike. Kwa unaweza ukaona kwamba machura dume msingi wa kupata majike ni kelele. Kwa kama upige kelele una sauti nzuri upate majike. Sasa nikawa nawaza kama chura akiwa bubu, sasa nakufa na upwiru. Umeona? Sasa kama chura akiwa bubu ana hatoi sauti apate mademu. Umeona? Kwa nikakaa nikawaza nikasema sawa, unajua kimsingi hata hii Jaiva ameitumia. Jaiva, Jaiva mademu wao. Kwa ukachukua mfumo wa chura. Umeona? Lakini pia utaamini kwamba sauti ni msingi. Mwangalie Alikiba. Alikiba ana sauti nzuri, lakini kwa sababu yeye ni mtu akaimba, upwiru unakabako na ana sauti nzuri. Kwa angekuwa chura bubu. Umeona? Kwa hiyo kimsingi unajua maisha ya chura ni maisha fulani hivi, yani kwa yani kichura chura chura anakuwa na hela, si ndio? Kwa sauti ndio unapata mwanamke. Afu wanawake wana uvumilivu sana. Utakuta mtu unakaa Kimara unagombania gari afu una mpenzi. Wewe unastahili kweli mpenzi? Wewe unatakiwa na kondakta. Dada usicheke, ni huruma. Vitu vingine sio vya kucheka, ni vya kusikitika tu. Na wiki iliyopita nilifanikiwa kufika pale Mbezi stendi na kuona Wamasai jinsi wanavyoshirikiana. Wamasai baada ya miaka 5 ijayo watakuwa ni wachumi wazuri sana. Sababu Masai anauza dawa za nguvu za kiume buku. Unajua umeelewa? Alafu kumbe naye hana. Sasa wale wajiuzie wenyewe. Yeah, thanks, that's my time. Huyu kacheka sana, acha ujinga.